Hello, mambo vipi? Langu jina ni Mr. BM, Surveyor BM, na leo katika video ya leo nitaelekeza maelekezo mafupi na njia fupi ya prosesi data za static GPS. Site yetu ipo Nyisanzi ya katika ramani ya Afrika ni Tanzania, na hizi za njano unazoziona ni control point. Kwa mfano hii ni control point T833, ipo katika eneo la Kipengere Mount katika wilaya ya Njombe, kwa katika mkoa wa Geita ndipo ambapo site yetu itakuwa, na wilaya ni Chato. Control point yetu ni T038, ipo katika eneo la Chato. Katika control hii hapa ndipo ilipo mahakama na majengo ya mahakama kama yanavyoonekana hapa, na hapa ndipo alipokuwa anakaa Mheshimiwa Hadija Nyembo aliyekuwa mkuu wa wilaya Chato wakati ule, na hapa chini ni makazi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati na Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Hapa ndipo kwake, ndipo ilipo control yetu, na eneo la mradi ni wilaya ya Chato katika site inayoitwa Nyisanzi, na hapa utaona ni ile ni bwawa la maji. Kwa miguu yetu tulifika hapa na tuliweka control yetu moja katika maeneo haya, tukaipeleka na control nyingine, na baseline yetu ilikuwa ikifunga katika maeneo ya Ishure Katete katika eneo la Chato. Okay. Baada ya hapo tutatumia control ZT037 na 38. Kwa is 37 na 38, sorry, 37 38. Kwa hizi ndizo control ambazo tutakuwa tunatumia kwenye processing. Okay, mimi nitatoa hii kwa sababu haitusaidii tena, isipokuwa folder la data ni hili. Hizi ndizo data zetu. Tumechukua orbital file, tumechukua navigation file, tumechukua na observation files katika point zote. Kwa utakachokifanya moja kwa moja, mimi nitafungua TBC na hatua nyingine itaendelea. Jinsi ya kudownload mafaili, tunaingia navigate orbital file, sorry, tutaingia katika GPS calendar, itakuelekeza katika website ya Ghana ili uweze kudownload. Ni ghana.ucsd.edu, utaipata hizo orbital na navigation files. Kwa mimi nitafungua TBC kama kawaida, Trimble. Ngoja nizimie data kwa sababu sihitaji tena data. Kwa mimi nimezima data. Wakati Trimble inaendelea kufunguka, bila shaka tutatumia WGS84 na Southern Hemisphere kama kawaida. Tanzania ni Southern Hemisphere kwa maana ya coordinate system, lakini tutatumia Geoid 96 kwa upande wa vertical elevation. Na kitu kingine kuhusiana na adjustment ni kwamba tunataka tutengeneze zile control point ambazo tumezianzisha katika eneo la site. Unajua ile eneo la mradi wa umwagiliaji, eh? Site ni eneo kwa ajili ya project ya umwagiliaji design. Kwa bila shaka mimi nitafungua new project, sina haja ya kujaza hiyo vikolokolo vote kwa sababu sihitaji kwa sasa.
Kwa hiyo itafunguka, tungoje kidogo, itakuwa kama hivi. Na unapoanza mwanzoni kuna setting ambazo unatakiwa ufanye, project settings. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye kidubuana. Ukija hapa utakutana na jina, sijui kampuni, makorokoro gani. Mimi sina muda wa kujaza makorokoro yote. Sina muda, sihitaji. Kwa utajaza. Nachokifanya nitakuja ni import, sehemu ya kuimport. Wapi mtufudenge wewe? Mwalimu anafundisha umesinzia darasani eti? Ah, njoo hapa home. Afu import hapa. La la darasani save saa 2. Eh? Watu hatujapoa ushalalala hapo. Si ndio? Okay. Nitakuja nichague hapa. Ilikuwa desktop and then tukaja data linaitwa Nyisanzi katika folder la data. Tuta open, tutafunguka kama hivyo. Mimi nitaminya shift, nitachagua zote, up then nitasema import. Waingereza wanasema import, import, import. Au mswala anajua kama umekosea. Import, import, import. Okay. Hapa faili moja moja linaingia. Ukiangalia hapa na GS file, nina navigation files na orbital files. Kama kawaida hapa point ID kama kawaida, na point yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na control mbili, jumla point 6. Okay. Vikorokoro vingine mimi sibadili. Ukipata muda njoo angalia antenna type, usiweka none. Angalia umetumia antenna gani, au sio? Lakini pia receiver umetumia receiver gani, usiweka none. Mimi nimetumia receiver ya Shinshenshon cha Kichina, kifaa cha Kichina, so mimi sioni option ya kuweka, ndio maana mimi nazo accept. Lakini kama umetumia Leica, umetumia sijui South, amwambie no, mimi sitaji kwa vitu kama hivi. Okay. Hii hapa T038 T037. Na hapa ni MSS1, hapa ni NYS1, 2 na 3. Okay. Tumemaliza. Kwa save kazi, Control S. Tuna save kazi katika folder lile lile ya Sans. Tutaita kama baseline. Hii ni processing ya baseline. Ndio hatua ya mwanzo ambayo tunaanza nayo. Okay. Katika hatua ya mwanzo ya baseline processing, tutakachokifanya hapa, tukija katika project settings kwenye upande wa baseline processing, kwenye general utabadilisha hii ephemeris type, tutatumia precise ephemeris, ndio okay. Yes, wakati wa process. Okay, hatuna mambo mengi. Tukienda katika kipengele cha survey, njoo katika baseline, process baseline, ana process. Kwa hapa nitakiwa tuambie solution kama ni fix au kama ni float. Fixed. Good. Maana yake ni kwamba tumetumia very precise ephemerides. Lakini naona kuna tusivielewi hapa. Sielewi elewi zinafika mpaka huku. Okay, mimi nita save, sina shida kabisa. Lakini kabla hujaangalia, hujaendelea kufanya free adjustment, lazima uangalie loop closure. Nikiangalia loop closure hapa, nikibonyeza loop closure inaniambia kuna station 7 zimefail. Unajua kwa nini? Sijali. Njoo hapa katika report options, tafuta GNSS. Ziko alphabetical, usiende chini sana, maana akili yako naijua. Njoo hapa report setting nini, nataka report settings. Katika ppm badilisha, mwambie XYZ. Hii ni criteria katika X, Y na Z, na part per million ni 10 ambayo tunatumia. Apply, mwambie okay. Ili tena kuangalia loop closure imefeli, usicheke wala usilie.
Control A, Control P ku print ili ripoti yetu ya kwanza ya loop closure. Sawa? Okay. Ripoti ya loop closure ya kwanza kabisa. Pale pale Sans. Hii ni loop closure report. Save. Okay. Baada ya kuwa na ripoti ya loop closure, tutachukua ripoti ya baseline processing. Hapa ripoti ya baseline processing. Loop closure maana yake hizi loop zote zimefunga. Loop zote zimefunga. Kwa hamna loop ambayo imeharibika au haijafunga. Loop zote zimefunga. Tunasubiri ripoti hapa ya baseline, alafu tuisave kama PDF itusaidie katika rejea. Kumbuka hizi details au document zote lazima uzikusanye panapohusika. Haya, kinachofuata ni takachofuata tutaiexport itoke katika hapa ilipo hapa. Ngoja hesabu zitimie zote hizi. Ngoja zitimie kwanza hizi. Zipo ngapi? Sielewi. Ngoja zitimie. Hesabu mpaka imalize. 143 bado tu. 160 mpaka nyingi sana. 200. Okay, 193. Kwa utamwambia as export kama PDF. Hii ni baseline processing report. Twende na subira. Sio kaanza kusema oa bie, mbona kama sikuelewi mtaalamu. Uvuta subira. Na mimi lazima nikuoneshe kila hatua kwa sababu ni hatua muhimu sana kwenye kufanya processing. Na watu wengi wamejikuta hawajui kufanya processing. Kwa baada ya hapo baseline processing report nitaisave hapa hapa kwenye Sans. Save. Tuendelee. Baada ya kupata baseline processing tutafanya free adjustment. Hii ni hatua ya haraka haraka tu. Njoo hapa adjust network. Gonga adjust hapa bila kujali chochote kwa sababu hii ni free adjustment. Angalia imefail. Kwa nini imefail? Njoo katika weight. Bonya hapa. Change hii hapa value ya post process vectors. Adjust tena. Nenda kwenye results. Imepass, eh? Usicheke. Mwambie okay. Okay, nenda katoe report ya free adjustment. So utakuja hapa kwenye reports, mwambie baseline processing report. Ataitafuta hii baseline processing report. No. Oh, sikukusudia baseline. Nakusudia network adjustment report ambayo ni free adjustment. Hii hapa. Okay. Angalia, hizi ni hela katika kufanya free adjustment tumepata millimeter level. Precision nzuri kabisa, mimi mwenyewe sijai kupata kama hii. Okay, nita control A, nita control P ku print na kuhifadhi free adjustment report. Kwa sawa? Okay. Tuta print tuweka hapa. Hii haitakuwa, hii itakuwa ni free adjustment report. Tutahifadhi hapo kwenye Sans. Baada ya hapa tutaenda kufanya constraint adjustment. Sasa ili tuweze kufanya constraint adjustment kuna vitu vichache ambavyo lazima tuvifanye. Okay. Kitu cha mwanzo ambacho tunatakiwa tukifanye, tuje katika setting tubadilishe projection. Kwenye system lazima tubadili, tutatumia UTMWGS84 hii hapa 36 South Hemisphere. Finish. Lakini datum transformation parameters, geoid model pia lazima tubadili, tutatumia hiyo hapo survey quality, yes. Ni hiyo hiyo kwa vile nilikuwa nimetumia zamani.
Na projection pia lazima ubadili, sisi ni worldwide UTM Southern Hemisphere, kumwambia okay. Baada ya hapo, umeona mchoro wetu umepotea, it means tumeweka kwenye location yake. Upo? Haya, baada ya hapo kinachofuata ni nini? Tuta assign coordinates. Ukitaka kuona mchoro wako ulipo, njoo katika home tab, nenda kwenye view filter manager, hii isogeze huku, alafu huyu bonyeza hapa pap, itakuja. Unaweza ukamute na ukaexpand hapa kwenye point, then tutakachokifanya tuta assign hizi T038 hapa T038 na 37. Kwa huyu nitaanzia 38, nita add coordinates hapa, itabidi niweke easting, niweke northing na elevation. Nita assign quality control, alafu tuendelee na kazi. Kwa hapo nitachukua coordinate zangu namba T037. T037 ndio ya mwanzo hii. 87 37. Oh, 37 38. 37 38. Mimi kwa nimeweka vitu gani? 37 38 bwana. Of course. 37 38 ni wapi hapa? Huyu anatuambia Buongela na Chato. Yeah. Kwa tungepotea eh? Takiwa tuwe makini siku nyingine. Haya, nitaanzia 37 huyu. 37 nitachukua northing, nitakopi. 37 nitakopi northing. Control V. Oh, kaanza 38. Sorry. Tuko 38. Tuko 38 hapa. Ndio hiyo hiyo. Ngoja ni copy na copy easting. Ndio 37 hiyo hiyo. Ni copy easting. Control V. Na kuja kuweka na northing. Northing naweka. Kuja kuweka na elevation. Tumia orthometric height. Zijie quality control, control quality, control quality. Okay, mwambie clear adjustment, adjustment ambayo ilikuwepo asiendeleze. Tutamia 37, tuta add coordinate kama kawaida 37. Nimechanganya. Moja nianza na 37. In northing. Kwa kimsingi itapotakiwa kuishi T037 utumie control za T037 kama unavyoona hapa. Kama ni T037 uziweke hapo kwenye T037. Kama ni T038 uziweke kwenye T038. Okay, tumemaliza. Baada ya kuweka hivyo hizo control, hapo tunafanya constraint adjustment sasa. Takiwa uje katika survey ufanye adjust network. Sasa hapo utaopt utumie 2D niwe, manake tuna fix hapo tuna adjust. Anasema 1317 project, anamwambia yes, ataendelea ku adjust. Afu hii result failed. Kwa nini? Hapa Hapa ni 2.12, alafu hapa ni 1. Kwa natakiwa ingie at least 2 point something. Kwa ukiadjust tena kwambia yes, majibu itakuwa ni passed. Mwambie okay. Kwa njoo tuone report, network adjustment report. Hii ni constraint adjustment. Constraint adjustment ndio hela ni mita 6655, ni mita 6555, na huku ni sentimita 6, sentimita 5, sentimita 4, sentimita 4. Kwa hii iko sawa, inasema ni constrained. Hii ni constrained adjustment ya Nyisanzi. Tuna free, so hii itakuwa ni constrained. Mpaka hapo sina ziada. Naitwa BM and control save, uta save project, tutakuwa tumemaliza. Sasa kuna vitu ambavyo vina husikana na masuala ya kufanya correction ya kama una baseline ndefu unataka kufanya correction, utajifunza katika siku za mbele, lakini mpaka sasa tukiingia katika folder utakuta is constrained adjustment. Hii ndio final report ambayo utatakiwa ucheki ukafanya verification site. Tumefix is control point 37 38 na imetupatia millimeter level accuracy katika horizontal na centimeter level katika elevation, sentimita 6 tu pointi 2 katika elevation. Thank you. See you.